Asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunakuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumuokoa yeye na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe, ombe na wengine. Wapi hapo ulipoota hiyo ndoto, Mungu anakuonya mambo yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, yatakayowapata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Leo tena tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto mguu wako wa kulia unawasha au unauma, au mguu wako wa kushoto unawasha au unauma, mkono wako wa kushoto unawasha au unauma, pia mkono wako wa kulia unawasha au unauma, jicho lako la kushoto linawasha au linauma, jicho lako la kulia linawasha au linauma. Maana yake nini? Na tafsiri zake kibiblia, maana zake zote zinafanana, maana zote zinafanana. Unaoneshwa mkono wako wa kushoto unawasha au unauma, mkono wako wa kulia unawasha au unauma. Nini maana yake tafsiri ya Biblia? Ukisoma katika kitabu cha Mithali 3:15 hadi 20, Biblia inasemaje? Mithali 3:15 hadi 20, Biblia inasemaje? Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Mungu anaongelea nini? Mafanikio, utajiri na heshima. Na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Aonaye hekima, hiyo hekima, yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote vitamaniwavyo havilingani naye. Huyo mtu anaipata hekima, ana thamani kama dhahabu. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Nimekwambia unaota ndoto, mkono wako wa kulia unawasha au unauma, jicho lako la kulia linawasha au linauma, mguu wako wa kulia unawasha hadi unauma. Ana wingi, unashambuliwa afya yako, unashambuliwa afya yako. Mungu anakutazamisha, unashambuliwa afya yako, utashambuliwa afya yako. Omba, omba rehema, omba toba. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, unashambuliwa afya yako, unashambuliwa wingi wako wa siku. Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto, mafanikio yako, mafanikio yako. Mungu amekusudia kubarikia, kukufanikisha. Unaona unawasha, unauma, mkono wa kushoto, mguu wa kushoto, jicho la kushoto. Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni za kupendeza sana, na mapito yake yote ni ya amani. Mapito yake yote ya amani. Amani maana yake mafanikio. Mapito yako yote ni ya amani, mafanikio. Na mafanikio. Anaheri kila mtu amkamataye yeye. Ukiendelea mstari wa 26, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Mguu wako usinaswe na nini? Na haya mashambulizi uliona mguu unawasha, unauma, unawasha, unauma, mguu wa kushoto au mguu wa kulia, mkono wa kushoto au kulia, jicho la kushoto au la kulia. Kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Usiwanyime watu wema yaliyo haki yako, yaliyo mafanikio yako Mungu anayekupa. Usiwanyime watu wema yaliyo haki yako, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Usimwambie jirani yako nenda urudi halafu na kesho nitakupa, ikiwa Mungu amekubarikia, amekuwezesha, amekufanikisha, amekutajirisha. Ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na utakuwa tayari. Muda Mungu anakupa ishara kwamba mguu wako wa kulia au wa kushoto, mkono wako wa kulia au kushoto, jicho lako la kulia au la kushoto linapelekewa kushambuliwa mafanikio yako, utayari wako, uzima wako. Omba rehema, omba toba, ili wakati mwingine Mungu akujalie kuweza kushinda na kuvuka salama katika ushindi. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele subscribe, ili yale Mungu yote anayekujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi Mungu anakuonya haya. Hujachelewa bado. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu atujalie uwe na wakati mwema. Amen.